Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Alhamdulillah, leo ni tarehe 5 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2025. Takriban mwaka mmoja umeweza kupita. Leo tupo katika kijiji hiki cha hapa Chapakazi, na alhamdulillah kulikuwa na ujenzi mkubwa ambao kwamba ulikuwa endelea wa darasa hili kama unavyoliona hapa. Na alhamdulillah leo tunaye hapa mwalimu wa chuo hiki, atajitambulisha anaitwa nani, anatoka wapi, vipi ujenzi ulianzaje, na leo alhamdulillah wametoka hadharani kuwashukuru watu na kuomba kiasi ambacho kwamba kilichobakia insha Allah wahisani jitokeze iweze kumalizia insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jitambulishe kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Salim. Ni mkuu wa chuo hiki, yani kwa maana mudiri. Alhamdulillah, leo tumepokea ugeni kutoka Dodoma. Ni mwaka sasa tokea walipotutembelea kwa ajili ya kutembelea vyuo, lakini alhamdulillah wakaja wakatukuta na sisi wanachapakazi. Tuna chuo chetu kilikuwa kina mapungufu mengi, tukawa tumeomba msaada kwenu nyinyi wadau. Tulikuwa na mapungufu ya mbao 300, bati 100, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, changamoto ya mbao na mabati mkao mmeshamaliza, mmetuchangia kwa kweli kwa hali na mali, na tunasema jazakumullahu khair kila ambaye alitoa cha kwake. Lakini tunakithibitisha leo kwamba tayari juhudi mlizozifanya, tunashukuru sana sisi wanachapakazi na wanadarul khairi hapa katika chuo chetu. Kwa kweli kila alotoa shilingi 100 yake, shilingi 50, shilingi 10,000 tuliwasilisha kama ilivyotakiwa, na ndio maana leo unaona jengo limesimama na bati tayari tumekwisha gonga. Lakini ombi lilokuwa limebakia, tulikuwa na mapungufu pia ya simenti ambazo ni mifuko 50, lakini alhamdulillah imekuja mifuko 5. Tumeanza kulipiga darasa moja, tumepiga upande wa juu, lakini bado tunaendelea pia na upigaji. Kwa maana hiyo naichukua fursa hii kuwaomba tena tusichoke, tuendelee kuchangia katika jengo hili, maana bado lina mapungufu mengi. Kwa hiyo kila ambaye ataguswa na jambo hili tunaomba basi ajalie kuchangia chochote na bila kusita, kwa sababu mwaka jana tumeona tumepokea watu mpaka Kenya na nchi jirani wamechangia, lakini pia na leo tutawatajia namba nyingine, kwa sababu tayari ile namba ya mara ya kwanza ilikuja simu ikaibiwa, na yule ambaye tulitumia nida yake ilikuwa pia hatujampata mpaka leo. Kwa hiyo tukaomba kwanza pia mtusamee kwa usumbufu, lakini pia tunaomba leo tutawatajia namba nyingine ambayo ni 0686 39 64 54. Mtandao huu ni mtandao wa Airtel. Kwa hiyo 0686 39 64 54. Jina litakuja Bahati Mjungu. Tunaomba sana ndugu zangu, na hivi leo kama tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Lakini waweza ukapata fursa ya kuchangia, kwa maana hiyo utakuwa unalipwa kila herufi itakayokuwa inasomwa katika chuo hiki ambacho umechangia, utakuwa unalipwa thawabu sawa na yule kijana thawabu ambazo amelipwa bila yeye kupunguziwa chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha mata ibnu adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, amali zake zote hukatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jaria imetangulizwa, hii ni miongoni mwa matendo yako ambayo ni mema, ndio maana Mtume akaitanguliza akasema sadaqatun jaria, kwa maana sadaka yenye kuendelea. Ni lazima tuendelee kuimarisha vyuo na kuendelea kuwashika mikono vijana wanaokwenda madarasani na kuendelea kuwezesha. Mimi binafsi nasema siombi hicho kwa sababu ya manufaa yangu, lakini naomba kwa ajili ya kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuombeni sana ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuchangie harakati hii. Nadhani mlituona mwaka jana tukiwa tuna malalamiko hayo, tulikuwa mpaka na akina mama tukiwa tunalalamikia jambo hili, lakini mlitusaidia sana. Lakini leo pia tumerudi, kwa maana tayari tunahitaji simenti mifuko 50. Tunakuombeni sana ili wanafunzi waweze kukaa mahala ambapo ni salama na safi, Na pia tunavyojua mavumbi hupelekea changamoto za vikohozi, mafua na vitu vingine, pia hata kuumwa na kichwa. Kwa hiyo watoto kama tunavyojua wakipata sehemu salama, basi hata ile raha ya kuendelea kuhudhuria madarisi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nikuombe kila ambaye umefikwa na sauti hii na umeweza kututazama kwa muda huu, basi tunaomba utuchangie. Ni jambo ambalo liko wazi, lakini pia tunaendelea kuwashukuru wana Darul Arqam. Kwa kweli hawa ni watu wanaojituma sana, wanatoka mpaka Dodoma na hivi amefika muda huu, lakini ni kututembelea, lakini kaja kututembelea ametukuta tuna mafanikio lakini pia changamoto. Sasa akatuomba tuseme changamoto, lakini mafanikio alhamdulillah, vijana wanahudhuria na mpaka sasa kuna wengine wameshaelekea kuwa ni makhatibu, wengine ni walimu tayari. Kwa hiyo tunaomba michango yenu ili tuendelee kupiga hatua. Kwa mimi mudiri nitaishia hapa, lakini nikushukuruni sana kwa kila ambaye amejaribu kuisikia sauti hii na pia kutuona. Kwa hiyo nikuombeni sana, naombeni mtuchangie kwa sababu mtakuwa mnaisukuma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtakuwa tayari mnadumisha khairi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwa na maswahaba ridwanullahi alaihim wajma'in alijitosa pia kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na maswahaba walifikia hatua ya kuitumikia dini, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawaambia ya yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabashiria kwa rehma zitokazo kwake, wa ridwanin, pamoja na ridhaa za Mwenyezi Mungu, wa jannatin. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwenda kuwapa pepo wale waliokwisha jitolea kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini akasema lahum, hiyo pepo itakuwa ni kwa ajili yao, wataipata hiyo pepo. Anasema naimun muqim, lahum fiha naimun muqim, ndani ya pepo hiyo pana neema mbalimbali, lakini neema ambazo ni za kudumu. Kwa hiyo wewe na mimi ndugu yangu tuendelee kujitolea ili tuende tukakutana na khairi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema khalidina fiha, hao mabwana ambao wamejitolea kwenye dini ya Mwenyezi Mungu watakwenda kukaa ndani ya hizo pepo khalidina fiha abada, watakwenda kukaa katika pepo za Mwenyezi Mungu ambazo ni za kudumu, watakaa humo milele. Kwa hiyo ndugu zangu, kila ambaye amefikiwa na sauti hii ametuona moja kwa moja, jengo ni hilo hapo, tunaliombea msaada. Kwa kila ambaye ataweza kujaliwa chochote, basi atume kwenye namba ambayo tumekwisha itaja 0686 39 64 54, jina litakuja Bahati Mjungu. Na ndugu zangu, ni vizuri pia tukawaonyesha kule ndani kwenye vyumba moja kwa moja. Sehemu hii ndio sehemu ambayo wanaisomea vijana wa kiume hawa wakubwa, lakini mazingira bado sio rafiki, wamepigiwa ripu huku juu, lakini chini bado kuna changamoto. Kwa hiyo tunaombea pia mtuchangie mifuko ya simenti ili waweze kumaliziwa ripu na waweze kukaa mahala ambapo ni salama. Lakini pia na hii sehemu ya hapa pia ni sehemu ya watoto wadogo ambao tunaita ni chekechea ama tamhidi. Hapa ndipo wanaposomea na hali yao ni mbaya zaidi, huku hata ripu bado haijapigwa hata kidogo. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zangu mtuchangie ili watoto pia wasalimike na hali za adha, na mali tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji tuzitoe kwa ajili ya kutakasa nyoyo zetu, kwa sababu tukifanya ibada za swala tumetakasa viwiliwili, kwa sababu viwiliwili tunaanza kutawadha, kusujudu na kurukuu pia. Lakini mali inahitajika pia kwa sababu ya kutakasa nyoyo. Yutahiruhum rabbuhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoharisha waja wake kupitia mali zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka, lakini watutahiruhum, na uwatoharishe kwa hizo mali zao. Maana yake tukitoa mali, mali zinafanya kututoharisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoeni hizo mali ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu na tuwezeshe vituo ili walimu waendelee kuwa na moyo na nguvu pia za kuendelea kufundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo walimu wa dini wako tayari kudhalilika, lakini hawako tayari kuiacha kazi ya kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nadhani mpaka hapa mimi nikushukuruni sana, lakini nikutakieni kila la kheri na nikuombeni kwa Mwenyezi Mungu kila ambaye atakuwa ametoa, Mwenyezi Mungu ampe badali, amtengenezee kizazi chake. Mwenyezi Mungu amfungulie kazi yake ambayo inasuasua, lakini pia amuongezee biashara. Kama alikuwa na biashara ndogo, basi Mwenyezi Mungu ampanulie biashara yake kupitia asbabi na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo tumeyasoma. Kwa hiyo ndugu zangu, wa billahi tawfik, na kushukuruni sana, lakini pia bila kuwasahau Wana Darul Arqam kutoka Dodoma, tunawashukuru kwa moyo wa dhati kwa kule kujitolea wao kututembelea sisi bila kujali tupo vijijini, vitongojini, wanatufikia. Kwa kweli hao mabwana wanajitahidi sana. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo, lakini pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipe kheri nyingi kutokana na jambo hili ambalo wanajitolea katika dini. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajazakumullahu khairan.
Kwa jina naitwa Ali Asadi Nyatia, ni kamati ya darasa hili, kwa sababu kweli tumetumia sana sana sana, lakini sasa hivi tunaomba msaada kama vile shehe wetu aliyozungumza, basi tupata msaada ili tumalizie chuo cha watoto wetu. Kwa hiyo tumejitahidi sana, tumeshindwa. Sasa tukaona tuombe msaada kwa wenzetu ili watusaidie na sisi nao tuendelee. Hii sehemu ya chekechea ndio mbaya sana kuliko hata hii hapa kidogo, hii ya chekechea, na tunaomba mifuko 50. Kwa hiyo ikienda mifuko 50 tunaweza kumaliza sehemu zote, watoto wakaa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana mto, kwa namba iliyoambiwa ni shehe, basi itumike hiyo hiyo, hatuna shaka na hiyo. Tunaomba, kwa hiyo tunaomba sana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Daarul Arqam Online TV, tukiripoti katika kijiji hiki cha hapa Chapakazi wilayani Kiteto mkoani Manyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Shukran wa jazakumullahu khaira. Ahsante.